Tamsamea,
Yule tajiri akienda kwa kotini achukue majaji wala maloya nani.
atasamehewa.
Hii Kenya, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimekaa nikijua miaka yangu yote ya kwamba maskini ana chake, tajiri ndiye anaangaliwa Kenya. Na kuna vitu mnajua nyinyi wenyewe, watu wameiba pesa hii Kenya wengi. Kwa nini wasitumie hii katiba venye wanatumia katiba kwa maskini kufunga, wafunge huyu tajiri?
Kwani wewe siku hizi
Mr. Speaker, kuna watu ambao tunajua kwa majina yao wale wameiba Kenya, wakina Waluke nani, usiku wa manane, tafadhali, usiku wa manane.
moshi wanawa Nuru Okanga
Mr. Speaker, protect me, protect me please, please.
online.
Usiku wa manane, usiku wa manane, kunywa pombe na ukule chakula.
Sio maneno, sio maneno. Gani
Mr. Speaker, mimi mambo ya law ninaelewa law kidogo, lakini naelewa law kwa matajiri, si kwa maskini. Matajiri ndo wanakuanga favor kwa law, lakini maskini wewe ukipatikana umeiba kuku ya mtu unafungwa.
maisha
Waluke ameiba 300 million anatoka na bond. Baraza kule Kakamega alikula Ketraco ikaanguka, saa hii ni governor. Okoth Obado aliua mpaka mama na mtoto kwa tumbo na akawa governor, na saa hii ana support government. Kwani hii sheria Kidero aliiba Mumias, tuko na shida kule Western, 400 million akatoka nayo.
Chebukati,
Didmus Barasa, Mr. Speaker, Didmus Barasa alishuti mtu live na akakufa, ni kesi kaenda kotini, ako nje na ni mbunge.
Chebukati, Chebukati
So Mr. Speaker, mimi naelewa mambo ya sheria iko tu kwa maskini, matajiri hawana sheria.
Sheria.
Nitatoka hapo. Mr. Speaker, kuna kitu inaendelea katika nchi yetu ya Kenya, si ya kawaida, na hizo vitu ndinafaa tuongee kama sisi bunge la mwananchi. Juzi tumeona hata wiki moja haijaisha kule ilikuwa Kajiado ama wapi penye watu walipigwa marisasi Narok.
Na.
Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Serikali ambayo ilikuwepo kitambo, mtu ulikuwa unapigwa rubber bullet unakaa chini, lakini serikali ya Ruto unapigwa risasi kichwa, ubonge mwagike nje.
katika taifa letu
Inamwagika huko.
Mr. Speaker, sisi kama Wakenya, mimi niliongea na ninaongea, wale watu ambao wanatetea haki za wanadamu wanaitwa
Nuru Okanga.
human women, human rights, human rights. Nasikia Mr. Speaker,
Human right.
human rights, watetezi za haki za binadamu. Mr. Speaker, thank you. Watetezi wa haki za binadamu.
Za binadamu.
Mr. Speaker, watu wameingizwa kwa serikali na wafanyi kazi yao. Mr. Speaker, katiba yetu ya Kenya inaeleza waziwazi, hata kama mimi sio mwanasheria na wanasheria watakuambia, askari akitoka kwa kambi na bunduki na risasi lazima asaini ameenda na risasi ngapi na ngapi imetumika, na risasi iko na namba, risasi iko na namba, na wanajuanga askari fulani ndiye amekuwa na bunduki fulani na namba yake ya risasi imekuwa namba fulani.
Imetumika wapi?
Hawa watu wanakuja kwa media kusema wanachunguza. Mnachunguza aje na risasi iko na namba na mnajua askari mwenye alikuwa na hiyo risasi? Hawa watu wanaenjoy sisi.
Askari ndio wanachunguza na ndio
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, watu wameuliwa hapa watu sita kwa sababu ya wadozi wanataka shamba. Shamba wadozi wako nayo mingi, na wakikufa naenda tu 6 by 4 kama mimi, na wewe umechukua shamba dunia mzima.
mingi hawana shamba.
Therefore, Mr. Speaker, jana nilikuwa na huzuni sana. Kama mbunge anaweza pigwa risasi Wewe takataka ya Soweto utafanywa namna gani? Mbunge, mimi na wewe ambao tunakaa Soweto na hatuna walinzi, na mbunge ako na walinzi, na pale wanatuambia ati wanachunguza na kuna ma CCTV. Mr. Speaker, tuko na huzuni kwa sababu mimi kama Nuru Okanga, mandugu zetu wa Nyanza wamepoteza viongozi wakubwa wakubwa. Hata mwaka ijaisha kama tumezika Ogolla, mwaka ijaisha kama Ogolla ameenda, wakatuambia wanafanya uchunguzi. Mpaka leo hii tulichunguzwa kifo ya Saitoti, hakuna evidence mpaka leo hii. Kifo ya Royal Jote hakuna evidence, ya Kaiseri hakuna evidence, ya huyu Msando hakuna evidence, Jacob Juma hakuna evidence, James Kariuki Chebukati, achana hiyo takataka. Mr. Speaker, tuko na huzuni tunapoongea kwa sababu kama kuna watu wamelost viongozi kupitia njia mbaya mbaya ni Nyanza,
Nuru Okanga pia ameteswa.
na hii lazima Baby Pendo, mtoto mdogo, mpaka leo hii hatujaipata ni nani alipiga Baby Pendo.
Yanachunguza mpaka saa hizi.
Rex Masai, tunaomba wale watu ambao wanatetea haki za wanadamu, tunahofia. Na Mr. Speaker, nikimalizia, tumeshajua mbunge ukiona anasema maisha yake iko hatarini, ni ukweli.
Ni ukweli.
Ong'ondo Were 2 months ago alikuwa amesema anatafutwa na serikali inachukulia hii kitu rahisi. Mr. Speaker, ni very painful. Painful, Mr.
Vere vere.
Speaker. Very painful, Mr.
Vere.
Speaker. Mimi kama Nuru Okanga nikiona watu wanaangushwa kama wanyama, yani maaskari wetu wa Kenya wamechukua mtu kama kuku, wanapiga hata kuku, utahurumia kuku, wanakuchapa tu. And Mr. Speaker, sisi kama Wakenya lazima tuongee hii maneno, kwa sababu hata pia mimi ninakaa nikijua kuna watu wananitishatisha. Nyinyi kujeni tu mfanye venye mlifanya Ong'ondo Were. I don't care. I'm here with Kayole. Sawa, quick news.
Usungu unayo.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, I'm not good in English, but I'm trying to speak English.
Kweli. Yes.
I'm not good in English, but I'm trying.
Yes.
I'm not learned very well. I'm not learned
Hata Kiluya ongeza ndani.
Nikimalizia, Mr. Speaker,
Hata Kiluya weka ndani. Ndio waelewe vizuri.
watu wetu wa Kenya,
Weka mpaka nikilia.
Weka Kiluya.
Kenya ya saa hii ni wewe mwenyewe kujichunga, kwa sababu serikali yetu ya Kenya haina ruhusa ya kuchunga Mkenya.
Na watoto wangu na bibi yangu nani atachunga?
Mliona watu wamepigwa marisasi kule, rais hajaitoa kondomu. Condolence. Rais hajaitoa condolence kwa wale watu wake. Mr. Speaker, rais hajaitoa condolence kwa wale watu sita walipigwa marisasi kule.
We.
Tunaomba Bwana Rais William Samoei Ruto, tunakuomba kama wewe president wa Kenya na uko na sword na tunakubali, chunguza ni wakina nani walihusika kuua wale watu ambao mtu ameenda amenunua pale shamba yake na ametumia pesa mingi, na unaona wazee wa huko wanasema Title deed ni mbili.
Nyorosha.
Wewe kama Ruto, naomba Ruto na timu yako, ingia kule uchunguze kama kuna wadozi wako karibu na wewe, au wadozi wafute kazi. Mr. Speaker, I rest my case. Thank you very much.
Very nice.
Order, order, order. Jana usiku.